Hivi sasa hapa nchini Tanzania klabu za ligi kuu zimejikita katika hatua ya kusajili wachezaji ili kujiandaa na michuano ya ligi kuu msimu ujao. Pia tukumbuke kuna zile timu ambazo zimeweza kufaulu kuvuka katika hatua ya kwenda kucheza michuano ya kimataifa, nazo zinaendelea kujikita katika sajili mbalimbali na wachezaji ambao wameshika kasi katika msimu huu ambao umemalizika. Lakini kwa hivi sasa kuna taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa Coastal Union Abdul Suleiman Sopu. Kwa hivi sasa anahusishwa na kusajiliwa katika klabu ya Azam, lakini mchezaji huyu toka katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo walikutana na Young Africans alionyesha uwezo wa hali ya juu katika kufunga magoli na katika kucheza katika mchezo huo aliweza kufunga magoli matatu peke yake katika fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam. Hiyo ikampelekea kuzungumziwa sana na timu nyingi zikaweza kuwa zinahitaji huduma yake. Pia aliweza kuhusishwa na klabu kubwa hapa nchini Tanzania ikiwemo Simba na Yanga. Lakini kwa taarifa ambazo zipo paka hivi sasa na taarifa za ukweli na za uhakika ni kwamba mmiliki wa klabu ya Azam Yusuf Bakhresa amevunja benki ili kuilipa Coastal Union kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania ili kuweza kumchukua Abdul Suleiman Sopu. Lakini mchezaji huyu alikuwa bado hajamaliza mkataba wake. Kwa hiyo pesa hii ambayo imetolewa ni kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Abdul Suleiman Sopu na Coastal Union. Mkataba wake ulikuwa umesalia miezi 6 tu ili kuweza kumalizika katika klabu hiyo ya Coastal Union, lakini mchezaji huyu Azam Football Club wameihitaji huduma yake, ndio maana mmiliki wa klabu hii Yusuf Bakhresa ameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 ili kuweza kumsajili mchezaji huyo katika klabu ya Azam. Muda si mrefu tunaweza tukapata taarifa zingine za kumhusu mchezaji huyu kuweza kusaini, kwa sababu tayari boss ameshaamua kuvunja benki na hataki maneno maneno, anaitaka huduma ya Abdul Suleiman Sopu kwenda katika klabu ya Azam. Nini maoni yako juu ya Azam Football Club kuweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 kuweza kuvunja mkataba wa Coastal Union na Abdul Suleiman Sopu ili kuweza kupata huduma yake? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.